Cha kumshauri spika ni kwamba uzuri, spika ni mbunge mzoefu. Spika alikuwa mwenyekiti wa kamati, akawa mwenyekiti wa bunge, akawa naibu spika. Na sisi baada ya kuona CV yake ilivyo ndefu hivyo tukasema da, huyu tukumpa spika huyu, yaani atawazidi wote, yani atawazidi Makinda, atamzidi Sita. Lakini kiukweli hata anajua kwamba kuna a lot of disappointments. Na mimi ninajua, yani wala sihitaji kukaa hapa kufundisha spika majukumu ya bunge ni nini. Najua anajua. Tena kunizidi mimi by far. Anachotakiwa ajitathmini na itathmini kauli ya CAG. Period. Ajitathmini na itathmini kauli ya CAG. Yaani kwa mfano mimi watu nawaambia kwa mambo ya uvunjifu wa kikatiba unaoendelea nchi hii tungekuwa na spika imara kabisa, tungeweza tukafanya impeachment of the president. Yaani tungeweza tukamtoa Magufuli madarakani kupitia bunge. Na hatumtoi kwa sababu tunamchukia. Tunamtoa kwa sababu tunataka yeyote atakayekuja kuvaa viatu vya Magufuli, yeyote ule wa kutoka chama chochote kile, ajue kwamba unapopewa dhamana ya kuongoza nchi kuna kitabu unachotakiwa ukirejee na ukiheshimu. Wewe hauko juu ya kila kitu. Lakini hatupo huko. Unaelewa? Yaani ni bahati mbaya hatujawa na viongozi wenye dhamana, wenye utashi huu. Lakini tumesema 2019 ni mwaka wa mchaka mchaka. Kwa hata kama tuko wachache mjengoni, tutatumia mbinu mbalimbali ili turudishane kwenye nini? Kwenye mstari. Kwa ajili ya nchi hii. Kwa sababu huwezi kuwa mtu mmoja ukawe ni genius uliyepitiliza, unaweza kufikiria kwa niaba ya watu milioni 56 na kufanya uamuzi kwa niaba ya bunge, mahakama na ya kwako mwenyewe. Mambo hatuendi hivyo. Yeah.
Sawa, swali la mwisho kwamba mwaka 2018 umeisha.
Yeah.
Je, ni kitu gani ambacho kwenye kazi yako ya siasa hutakisahau kwenye mwaka 2018? Ambacho nasema
Sikilize. Sio 18, yaani tokea Magufuli ameingia madarakani ametuvuruga. Unaelewa?
Umeandika mwenyewe.
Yaani umenisoma vizuri?
eh
Yaani sio 18, wewe muulize raia yoyote. Tokea awamu ya 5 ingie madarakani yuko salama? Yaani tuko kama tuna msiba. Si unaelewa? Yaani tuko kama tuna msiba. Msiba mzito. Tena afadhali yetu sio wanasiasa tunazungumza. Unajua ukizungumza hivi unacheua, sio? Una release yani pressure za ndani. Sasa wenzangu na mimi yenyewe ambao mzungumzi ndio yani mnakufa kibudu. Hiyo ndo stress hiyo. Hakuna nyingine yoyote. Lakini tunakabiliana nayo. Maana si akaona hapa anasema stress akajua tunamuogopa. Yaani tutakabiliana naye turudishane kwenye nini? Kwenye mstari.